Shule za kuamsha hamu ya kusoma na kuandika. Mtazamaji, shirika la NMG liliangazia hilo kupitia mradi wa magazeti shuleni NiE. Leo ilikuwa ni katika shule ya wavulana Likuyani katika kaunti hiyo ya Kakamega, na wanafunzi walinufaika katika mpango huo wakipewa fursa adimu ya kuonyesha vipaji vyao. Baadhi walionekana kufanya michezo ya kuigiza na hata kughani mashairi kwa ustadi wa hali ya juu. Na kadhalika, walimu wa kikosi kizima cha NMG walipata fursa ya kutoa wosia katika hali ya kuwanoa wasomi hao.
These are the boys, eh? Yes, these are the boys. I want them to pass.
They are able to read the analyzed set books and make choices in terms of career and also learn other things that are in the newspaper on a daily basis. But our favorite is the Monday newspaper because it carries a lot of literature material that is helping our students to perform well. Last year we did very well. An A plain, the only one in Likuyani sub-county.
Isitoshe, kila Alhamisi kuna swala la fasihi simulizi, fasihi andishi na vitabu viteule. Mambo mengi yanahakikiwa katika kitengo hicho, kuhakiki mandhari, maudhui, wahusika na umuhimu wao. Kwa hivyo kutoka kwetu kama walimu wa Kiswahili hatuna la ziada ila kushukuru gazeti hili.
Kuna mitihani ambazo zimewekwa kwenye gazeti hiyo ambapo wanafunzi wanazidurusu ambapo imewasaidia katika kuimarisha matokeo yao hapa shuleni. Pia ukiangalia lugha ambayo wanafunzi wanazungumza hapa shuleni ni lugha ambayo ni sanifu sana kupitia gazeti hiyo.